رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. Baada kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba kwa taufiki yake tunakutana mara nyingine baada ya kuwa tumekuwa ni wenye kukutana kwa ajili ya swala ya Eid, na saa hizi biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tunakutana tena kwa ajili ya swala ya Jumaa. Hali kadhalika rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wetu, mwalimu wetu, kiongozi wa huu umma, mwelekezi wetu, si mwingine bali ni Muhammad bin Abdullah, sala na rehma zimfikie. Awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, na wahusieni nafsi pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wale ambao kwamba wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao kwamba wamefaulu hapa duniani na kesho akhira ni wale ambao kwamba katika nyoyo zao kuna takwa Allah. Na takwa Allah imebeba mambo mawili ndugu zangu Waislamu, kwenda sambamba na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ma'udhu hutubatna al-yawma, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi'idhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ndugu zangu Waislamu, leo ikiwa ni siku ya Eid al-Adha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika mwaka tunakuwa na Eid mbili. Na sababu ya kuwa na Eid mbili ndugu zangu Waislamu ni ili Waislamu waweze kusherehekea na waweze kuwa na furaha. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie maneno ya ulama mmoja Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, anasema al-idharu sururu fil a'yad min sha'air ad-din. Al-Hafidh Al-Hajar rahimahullah anasema kudhihirisha katika nyuso zako ama nyuso yako furaha ni katika alama za dini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii leo ni siku ya Eid ambayo kwamba kila mmoja katika nyuso zake ama nyuso yake anakuwa ni mwenye kuonyesha furaha. Si kwamba leo ni siku ya furaha, bali wewe ambapo kwamba umekaa umejaa na huzuni, umejaa na misononeko, umejaa na mawazo na masikitiko. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu, kwa hakika yale ambayo kwamba shaitani wanataka katika waumini na kuwajalia kuwa na huzuni katika nyoyo zao. Lakini ndugu zangu Waislamu, si siku ya leo ya Eid peke yake, bali siku zote Muislamu Anafaa kuwa na nyuso ama nyuso ya furaha katika moyo wake na kuonyesha peupe, ndugu zangu Waislamu. Sio kwamba mtu akikuona unaangalia sasa wewe ndio shida zimepiga, unaomba dua lakini haujibiwi, umekata rehema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, leo hii ukitembea katika hospitali kuna wale ambao kwamba ni wagonjwa, mili zao labda zimeparalyze, wengine wamepata pressure, wengine wamepata magonjwa ya moyo. Ni kwa sababu ya kuwa na mawazo, ni kwa sababu ya kuwa na misononeko, ni kwa sababu ya kuwa na huzuni, ndugu zangu Waislamu. Na hii imejenga watu wengine kuwa na dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi naomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini hajibu dua zangu. Kwa hivyo inakufanya unakuwa na dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu, hakika huzuni inampelekea mtu kukata tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anasema hata sasa swala ni maacha kwa sababu na swali na huku mawazo ni mengi, na swali nafanya ibada lakini huku na mimi ni mgonjwa, na inamfanya mpaka anakata tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ndugu zangu Waislamu, huzuni, misononeko hakika ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba sheitani anatakia muumini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya wahi kwanza kumteremkia na kuanza kufanya dawa, akawa anawalingania watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuja kwanza kumuita majina ambayo kwamba si majina ya furaha, hali ya kuwa walikuwa wamemwamini mpaka wanamuita Asadiqul Amin, mkweli, Asadiqul Amin, mkweli mwenye kuaminiwa. Lakini baada ya kuanza kufanya dawa mpaka wengine wakawa wanamuita Al-Majnun, kwamba huyu ni mwenda wazimu, na wengine wakawa wanasema katika dawa zake wakawa ni mwenye kusema hakika huu ni uchawi wa Muhammad. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia maneno Allah Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumliwaza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzala alayka alqur'ana litashka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha haya maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumliwaza. Anasema ma anzala alayka alqur'ana litashka, hatujakuteremshia hii Qur'an, hatujakuteremshia haya maneno ili kuwe ni misononeko, ili upate matabu, ili ukuwe na mashaka, ndugu zangu Waislamu. Lakini tumeteremsha hii kitabu ili kuwe ni faraja kwako na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kusoma, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maishani mwako yote haufai kuwa ni mtu wa kusononeka, haufai kuwa ni mtu ambaye kwamba anakaa anakuwa ni mwenye kuwa na huzuni mingi, ndugu zangu Waislamu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia maneno ambayo kwamba leo hii tukiwa ni wenye kushikamana nayo, basi hatutakuwa na huzuni katika nyoyo zetu, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Na hii ni nyiradi ambazo kwamba kila mtu anafaa kushikamana nazo angalau kila siku kuwa ni mwenye kutamka haya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kusema, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli sharr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kila siku akileta hizi nyiradi, ndugu zangu Waislamu, na pia sisi vile vile yafaa kushikamana nayo ili ndugu zangu Waislamu katika hii dunia tusije tukawa na huzuni katika nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema nini? Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, nijalie dini yangu, nitengenezee dini yangu ambayo kwamba ni maisha yangu ambayo kwamba ninaishi nayo hapa duniani. Ikiwa leo hii mtu atakaa mbali na dini, ikiwa leo hii mtu hatajua dini, basi ndugu zangu Waislamu hatakuwa na maisha mazuri hapa duniani. Ndio maana mnaona leo Wanauana ni kwa sababu hawajui dini, hawajui sheria za dini na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, ewe Mwenyezi Mungu nitengenezee dini yangu ambayo kwamba ni maisha yangu hapa duniani. Wa aslih li dunyana allati fiha maashi, na nitengenezee dunia yangu mahali ambapo ninaishi leo hii, ndugu zangu Waislamu. Wa aslih li akhirati allati fiha mahadi, na nitengenezee akhira yangu ambayo kwamba ninatarajia kuingia baada ya kuondoka katika huu mgongo wa ardhi, ndugu zangu Waislamu. Waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khairi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaomba na Allah subhanahu wa ta'ala amjalie katika maisha yake ziyadatan li fi kulli khairi, amjalie katika maisha yake ya kuwa ni ya khairi, ndugu zangu Waislamu. Waj'al al-mauta rahatan li min kulli sharri, na amtengenezee mauti yake, kifo chake kiwe ni raha anapokufa, min kulli sharri, na mwepushe na kila shari katika mauti, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pia mimi na wewe ambao kwamba leo hii tumejaa na huzuni, tumejaa na misononeko katika nyoyo zetu, tukishikamana na haya maneno ndugu zangu Waislamu, hatutaweza kupata huzuni katika nyoyo zetu, ndugu zangu Waislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya watu kuingia katika pepo yake, wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuingia katika janna watasema nini? Waqalu alhamdulillahi alladhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba adhhaba anna alhazan, ambaye kwamba ametuondolea huzuni. Duniani tulikuwa na watu wa huzuni, lakini leo hii tunaingia katika janna, hatutapata huzuni yoyote, ndugu zangu Waislamu. Basi ikiwa huzuni ingekuwa ni jambo kheri, basi wa Allah subhanahu wa ta'ala angejalia watu kuingia nayo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ni jambo ambalo kwamba sio zuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuondolea watu baada ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna wale ambao kwamba leo hii wako na huzuni, leo hii wako na misononeko, si kwa jambo lingine bali ni kwa mambo ambayo kwamba yamepita. Labda umepatwa na janga limepita, lakini leo hii Muislamu bado anafikiria yale ambayo kwamba aliyopita. Kuna wengine ndugu zangu Waislamu wanakuwa na huzuni, wanakuwa na misononeko kwa mambo ambayo kwamba ni ya kesho, mambo ambayo kwamba ni ya mwezi ujao, mwaka, mambo ambayo kwamba ni ya mwakani, ndugu zangu Waislamu, mambo ambayo kwamba hayamo katika mikononi mwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yastahi idha rafa'a al-'abdu yadayhi ila as-samaa. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuwa na haya, idha rafa'a al-'abdu yadayhi ila as-samaa, pindi mwanadamu anapoinua mikono yake kuelekea mbinguni na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua na kusema ya Rab, ya Rab, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala antarudda aibataini. Anasema basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na haya, mwanadamu anainua mikono yake kuelekea mbinguni kumuomba dua, na pindi na wakati anapomuomba dua asikuwe ni mwenye kumjibu dua yake. Ndugu zangu Waislamu, bi maana ndugu zangu Waislamu, kila dua ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kufanya, basi jua ya ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaisikia na atakuja kuilipa, atakuja kukulipa ndugu zangu Waislamu. Sio kukata tamaa kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nimeomba dua miaka yote lakini sijajibiwa hata dua moja. Angalia ndugu zangu Waislamu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema pindi mwanadamu anapofanya dua yake, anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yake, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia vitu vitatu ndugu zangu Waislamu. Pindi mwanadamu anapoomba dua yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia mambo matatu ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza, imma an yu'tiyahu ma sa'ala. Jambo la kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukupa kile ambacho kwamba umeomba ndugu zangu Waislamu. Ikiwa leo hii umeomba mali, umeomba afya, basi jua Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukupa kile ambacho kwamba umeomba. Na ikiwa kwamba hatakukupa kile ambacho kwamba umeomba, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au yasrifa anhu su'a Au atakuwa ni mwenye kuondolea shida mfano wako kile ambacho kwamba umeomba, ndugu zangu Waislamu. Na ikiwa kwamba haya mawili utakosa, ndugu zangu Waislamu, hali ya kuwa umekuwa ni mwenye kuomba dua, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au yaruddakhira lahu fil akhirah, au katika makazi yake peponi atakuwa ni mwenye kukupa makazi ambayo kwamba ni mamema, ambapo kwamba atakuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mja wangu, ulipokuwa katika dunia uliniomba kadha wa kadha, lakini sikupatia, ndugu zangu Waislamu. Lakini leo hii baada ya kufufuliwa nimekuandalia makazi mema kwa ajili ya dua ambayo kwamba umeomba, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya maneno inatuonyesha haukuna nafasi yoyote ya kukata tamaa kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa haya mambo mamoja katika haya mambo matatu, basi ndugu zangu Waislamu, hauna nafasi ya kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii vipi ukawa ni mwenye kuomba mali, Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia mali, lakini akakupatia mtihani, akawa ni mwenye kumalizia hayo mali yote katika hospitali. Leo ukaomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie milioni 1, lakini hiyo milioni labda unaenda kuimaliza baada ya siku 3 ukiwa katika hospitalini wamekuwekea ICU, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jua kwamba unapoomba chochote cha kheri na usipate, Allah subhanahu wa ta'ala amekukinga na kile ambacho kwamba kingekukuta kibaya, ndugu zangu Waislamu. Aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'u minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Fi marati ukhra usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Nikimalizia ndugu zangu katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye kwamba ataamuka katika siku moja, minkum aminan fi sirbihi, akona amani katika familia yake, yeye mwenyewe akona amani, familia yake iko na amani, muafan fi jasadihi, akona afya katika mwili wake, indahu kutu yaumin, na akona tonga ambalo kwamba linamtosha siku moja. Si kwamba ni litakutosha mwezi mzima, si kwamba linalokutosha mwaka mzima, bali lile ambalo kwamba linakutosha siku moja hiyo ambayo kwamba umeamka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fakaannama izat lahu dunya, ni kana kwamba huyo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia hiza katika hii dunia, ndugu zangu Waislamu, amemiliki hii dunia, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sio vizuri kila siku ukawa mtu wa msononeko, mtu akikuangalia ni kama sasa umebeba tabu zote za hii dunia, unakuwa ni mtu wa kushika tama kila wakati, bali onyesha uso ambao kwamba ni wa furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi moja, msiwe ni wenye kudharau wema wowote, hata kama ni kukutana na ndugu yako katika uso ambao kwamba ni wa furaha. Bimaana ile furaha ambayo kwamba utamuonyesha ndugu yako ni sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi itakuwa sadaka na huzuni ambayo kwamba utamuonyesha ndugu yako Muislamu, ndugu zangu Waislamu? Qala Allah ta'ala, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala